Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama tulivyokuwa tumesikia, na waalika viongozi wale watano wa halmashauri ya walei Kigango cha Mafinga wajongee hapa mbele. Hatukuwa tumewatambua wanashika nafasi zipi kwa kipindi hiki. Naomba wajitambulishe. Walishajitambulisha? Aha, naomba wajitambulishe wakisema jina na nafasi ipi. Ningependa wakae mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mhazini, ili waweze iwe nyepesi kazi yenyewe na kueleweka. Karibuni. Tuanze upande huu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina anaitwa Bosco Mnyagani, ni mwenyekiti wa Kigango.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Tito Mahenge, makamu mwenyekiti wa Kigango.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kwa majina naitwa Severini Mbawala, katibu wa halmashauri ya Walei Kigango.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Henry Genda, katibu msaidizi ngazi ya Kigango.
Kristo
Tumaini letu.
tumaini letu. Kwa majina naitwa Rehema Matias Msasa, ni mhasibu wa halmashauri ya Kigango.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa miaka mitatu ijayo, hawa ndio viongozi wetu wa kigango chetu cha Mafinga. Juzi na jana tulishiriki pamoja kwenye semina ya viongozi, pamoja na viongozi wa jumuiya na viongozi wa mitaa na pamoja na viongozi wa kigango, pamoja na viongozi wa vyama vya kitume, ili tuweze kujiandaa vizuri kufanya kazi ya Mungu kwa furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuwapongeze vizuri viongozi wetu wote. Asante. Tunawashukuru sana kwa kukubali wito wa Mungu, kwa sababu hii kazi sio nyepesi ndugu zangu. Tutahitaji kuwaombea, lakini pia wao wenyewe watahitaji kusali, kumwomba Mungu ili kazi ya Mungu ifanyike vizuri kabisa. Basi naomba tugeukie altareni. Tutasema mimi kwenye hii karatasi, mimi fulani kwa nafasi ya, kwa sababu katikati kuna maneno mimi fulani kwa nafasi ya, mimi fulani kwa nafasi ya, mimi fulani kwa nafasi ya. Ukimaliza hilo, tutasema hii sentensi inayofuata hapa inasema, na hapa kuwa katika utumishi wangu. Hiyo sasa tutasema kwa pamoja, sawa sawa. Basi tuanze. Subiri kidogo, sije nikavuta na mimi nikaruka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, naomba tusimame na tushuhudie ahadi za viongozi wetu wapya wa halmashauri ya walei Kigango. Je, hawa ndio viongozi wa halmashauri ya walei mliowachagua ninyi wenyewe? Je, mnakubali uongozi wao?
zangu viongozi, je, mnakubali uteuzi wenu?
Ndio.
Je, mnaahidi kutimiza wajibu wenu kama viongozi wa halmashauri ya walei wa kigango cha Mafinga?
Ndio.
Je, mnaahidi kufanya kazi zenu kwa majitoleo na uaminifu kamili?
Ndio.
Je, mnaahidi kushirikiana na viongozi wa halmashauri ya walei parokia na paroko wenu na waandamizi wake?
Ndio.
Basi naomba sasa kila mmoja aseme kadiri ya nafasi yake na muweze kuahidi kwa pamoja. Anaanza moja moja. Mimi kwa nafasi yake.
Mimi Bosco Mnyagani kwa nafasi ya mwenyekiti wa kigango cha Mafinga.
Mimi Tito Mahenge kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa kigango cha Mafinga.
Mimi Severini Mbawala kwa nafasi ya katibu wa kigango cha Mafinga.
Mimi Henry Genda kwa nafasi ya katibu msaidizi kigango cha Mafinga.
Mimi Rehema Matias Msasa kwa nafasi ya mhasibu kigango cha Mafinga.
Tuendelee.
Naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki kigango cha Mafinga nitalinda, nitatetea na kuishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, kama nilivyokiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara changu. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Halmashauri ya Walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa. Nitalitumikia kanisa na waamini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha kuwa natenda haki daima bila upendeleo. Nitamshauri paroko, askofu kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima na kwa maslahi ya kanisa. Naahidi kuwa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kweli kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Basi ndugu zangu, kwa vile mmeonesha nia thabiti ya kumtumikia Mungu na kanisa lake katika kigango chetu cha Mafinga, ninawapokea kama viongozi wa halmashauri ya walei wa kigango cha Mafinga na watambua kama viongozi waliochaguliwa halali kwa huduma ya uongozi wa kanisa lenu kigango hiki kwa miaka mitatu. Msivunje ahadi zenu, mkubali nyakati za mateso na raha, mtumikie Mungu kila wakati. Ndugu zangu, tuwaombee viongozi wetu ili wafanye kazi yao vizuri. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Pokea karatasi kwanza, zitaloa.
Kunje. Hizi karatasi mtazisaini, kuna sehemu za kuzijaza zote vizuri, halafu nitazipokea baada wakati mtakuwa mmezisaini. Asanteni sana,